Amina.
Hongera na ibada, hongera na Pasaka.
Amina, nawe pia.
Naona mwinjilisti leo umepokea Pasaka kwa shangwe kabisa.
Kabisa kabisa.
Umefurahiaje? Yani nini kimebadilika kwako baada ya kupokea Pasaka?
Nimefurahia kwa sababu nimepata ufumbuzi kwamba Pasaka sio kwamba Yesu amekufa, sio kwamba Yesu anafufuka.
Ndio.
Pasaka ni kusherehekea ukombozi.
Sawa.
Yesu anatukomboa. Ndiyo.
Mwanzo ulipokuwa ukisherehekea na sasa hivi, je, kuna tofauti?
Kuna utofauti mkubwa sana.
Tofauti wake?
Tofauti ya kwanza, nilikuwa nasherehekea ufufuko wa Yesu. Na hapa leo nafundishwa kwamba Yesu hakufa na hajawahi kufa. Ndiyo.
Kwa kuna haja ambayo ya sisi kusoma maandiko na kuelewa.
Sana.
Kuna washauri watu wengine ambao wao ulikuwa ukisherehekea kwa Yesu kufufuka, lakini sasa hivi unasherehekea na Yesu na unakula na Yesu pamoja. Unawaambiaje na watu wengine?
Nawaambia kwamba wapende kusoma maandiko na pia wapende kushiriki ibada za kiroho. Maana unaposhiriki kwenye ibada za kiroho unapewa mafundisho halisia, sio ya udanganyifu.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa tunaomba uwatumie watu watano salamu za heri ya Pasaka.
Salamu ya kwanza ya Pasaka namtakia baba yangu wa kiroho Kuhani Ereneus kutoka Himo Kilimanjaro. Salamu ya pili namtumia shangazi yangu akiwa Mwika Uo. Salamu ya tatu namtumia shangazi yangu akiwa Dar es Salaam, anaitwa Grace Focus. Salamu ya nne namtumia baba yangu mzazi anaitwa Onesphore Shayo akiwa Mwika Mahida. Salamu ya nne namtumia mama yangu anaitwa Cecilia Shayo akiwa Himo Makuyuni. Salamu ya tano namtumia dada yangu akiwa Himo Makuyuni anaitwa Agnes. Amina.
Nina asante sana. Barikiwe mwinjilisti.
Amina, nawe pia.
Hongera sana.
Asante.